Moja kati ya swali ambalo nilikuwa najiuliza mimi mwenyewe siku ambapo nitakutana na Brother K ndo litakuwa swali la kwanza kumuuliza, itakuwa pale ambapo yeye alipozushiwa kifo kwamba kafariki na habari zikawa zimesambaa katika mitandao ya kijamii na simu zikawa nyingi sana, watu wakitoa pole kwake, alijisikiaje?
Kiukweli ukizushiwa kifo lazima utajisikia tofauti kidogo. Lazima ujisikie kwanza, kwa nini kwanza mimi waseme nimededi wakati mimi nipo. Lakini kuna vitu vingine vingi ambavyo unakuwa unakuja kugundua kwamba ni watu ambao wanapenda kupata viewers, wanapenda account zao zikue. Kwa hiyo wanatengeneza vitu vya uzushi. Unajua sasa hivi ndio maana hata hawa jamaa wa TCRA wameamua kufanya makampeni hayo kwa kuwaelimisha watu wajue kwamba mitandao ya kijamii sio ya kufanya fanya kila kitu tu. Unakuwa na simu yako unaingia, unakuwa kama mwandishi wa habari fulani wakati hauna taaluma hiyo, umeona bwana. Yaani wewe unalenga kupata nini viewers. Kwa hiyo kuna watu mitandao hiyo wanaitumia kupata pesa, si ndio bana? Lakini wewe unazusha vitu vya kijingajinga ili upate account ipate kukua, umeona? Account yenyewe ya design tu, alafu unazushia watu vifo na nini, unashtua watu. Unajua huwezi kujua mwanangu mimi mzazi wangu anajisikiaje au mke wangu au nani baada ya kupata hizo taarifa. Umeona? Ilishtua watu kiukweli.
Ulijaribu kufuatilia na kutaka kugundua kwamba ni nani ambaye alianzisha chanzo cha hiyo habari ilitokea wapi, lakini baada ya kuja kugundua ulichukua hatua gani?
Tulimjua, tulifuatilia tukamjua, tukaijua hiyo account na nini. Lakini hivyo angalia na nini, nikaona sasa jamaa ndalifanya nini? Tukisema tulitupe ndani lawama na familia na yenyewe itapata shida tu. Na mimi tulitupe nje tukaliacha tu. Bwana tukamwambia wajifunze. Sio unafanya vitu vya kijinga jinga. Sasa hivi watu wanatumia mitandao kupata pesa. Wewe unafanya ujinga ujinga, unataka tu upate viewers tu. Upate sio account ipate kukua. Tulikuwa kama ni jinga jinga halina maana yoyote tu.
Okay, baada ya wanasema kwamba watu au mtu unagundua kwamba watu wanampenda pale ambapo anakuwa amefariki. Uliona kwa kiasi gani watu walivyochukulia ile habari?
Sio watu wanampenda wakati amefariki, hata kama akiwa mzima watu wanampenda. Sema kwa sababu wako naye wanajua yupo, si ndio? Hasa akiondoka ndio watu wanapata wana ndio zile changamoto zinawakuta kwa sababu gani? Wanajua huyu jamaa tutamuona tena. Umeona bana, hivi ule
Na nani aliumia kuzidi wote kabisa?
kwamba kuumia kutokana na hiyo watu kibao tu, watu kibao waliumia. Watu kibao waliumia. Mimi mpaka kuna kina mama wanipigia simu, watu mbalimbali, madada nini wanapiga simu. Naambia mimi niko vizuri, lakini bado wana ile wanalia yani da si yani hawaamini. Wanasema yani afadhali ni mzima bana. Da. Umeona yani wanashukuru paka wanalia kwa sababu ni mzima. Yani jamaa limekaa likajitungia tungia, alijua kama watu wataumia. Watu wanapata tabu. Unaona watu walipata tabu kidogo. Kwa hivyo.